Morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Mombasa, Tononoka Grounds, ambako Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi wanatarajiwa kufika muda wowote kuanzia sasa hivi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Maelfu ya wananchi, maelfu ya vijana wa GEN Z wameanza safari yao ya kuelekea kule Tononoka Grounds. Kama kuna mahali ambapo kunaendelea kushuhudiwa hali ya wasiwasi hivi, watazamaji wangu, ni kule jijini Mombasa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Mombasa. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Mombasa. Wananchi wameamua sisi ndiyo Sifuna, tuko kadi, na kwa hivyo hii ODM ambayo inaongozwa na Linda Mwananchi ndiyo ODM ambayo inaonekana kuwa na wafuasi wengi zaidi. Kama kuna ODM ambayo iligawanyika na kuenda na wafuasi wengi ni hii ya Edwin Sifuna, na hapa ndio jambo ambalo linazidi kumpatia William Samoei Ruto pamoja na Oburu Odinga kipindi kigumu sana. Watafanya vipi ili kumdhibiti huyu Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino? Kumekuwa na majaribio hapa na pale, wanatumiwa maofisa wa polisi, wanatupiwa tear gas, wanawekewa roadblock. Lakini licha na hizo changamoto zote, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo nao wananchi wamekuwa wakisimama na timu ya Linda Mwananchi, wanafukuza wale maofisa wa polisi na kuhakikisha kwamba kuna mandhari mazuri ambayo hawa viongozi wataendelea na ziara zao za kisiasa bila kuvurugwa, bila kutupiwa tear gas. Na sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa, niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Mombasa amweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na wananchi wako na maoni gani wakati wanaendelea kumsubiria Edwin Sifuna. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si mnasema mko kadi? Ni sawa. Sisi pia tuko kadi. Kuja na hiyo kadi yenu. Kila mtu akona kadi.
Wakuje mkadiani.
Wameangalia Sifuna, wakaangalia Sifuna, wametoka kwa Sifuna. Wakaona Sifuna sio mtu yao. Mpaka mtu mwenye akona ndege na inafika hapa ameandika nguo yake, sisi ndio Sifuna. So Sifuna wa sijui Sifuna wako wangapi? Mafuna Sifunas. Sifuna ni moja. Na ni mko wengi. Sifunas. Bwana, watu si wajinga bwana.
Akimaliza hivi tunaenda.
Asante sana Mr. Speaker, almost dakika mama 1 hour. Sifuna na timu yake. Mnafanya watoto wetu wanakonda na wanakosa pesa zaidi. Kila mara safari wanapewa 500. Kutoka hapa hadi Mombasa ni 2500. Na mtu anapewa 500. Haki kweli. Wakienda Kakamega wanachanga. Na watu wako na makazi, wanaacha kazi yao, sasa hivi wanaenda Mombasa. Na wamekopa pesa, wapewi. Mama ya ODM imeliza jana. Jo, wewe ndio kusema Mombasa. Kuna wakora wanakuja Mombasa. Hao si watu wa ODM. Watu wa ODM wako Nairobi. Hao ni magoons. Weka cell. Bwana Joe, mtu akifika Mombasa ni mtu wa ODM. Cell. Kama Buru hajatoa order, hakuna mkutano. Hakuna mkutano. Mkutano Buru ana mambo ya ODM ni Oburu. Na ningependa kuambia watu wanafuata wakina Sifuna. Sana sana Wajaluo wenzetu. Na leo nimepiga hesabu nikapata hii Kenya, Wajaluo sisi tuko wengi kushinda kabila yote. Kwa nini nimesema hivyo? Maandamano ikitoka, Jaluo lazima kufe. Lazima. Kwa kanisa tunaongoza. Sisi tu tuko kila mahali. Tunasema ati sisi hatupigagi kura, tuko wachache. Lakini ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, sisi wajinga, ati kitu yoyote yenye na support wana support. Lakini kile inasaidia mtu mwingine wa support.
Sasa hii kuna ngumi inaendelea ya majembe na mbafu. Waongei. Unajua hiyo saidi. Ingekuwa ni Muthoni
Kama kushika miti.
anapigana mtu mwingine, ingekuwa ni kila mahali. Sasa amekuja na kadi. Kana kadi. Yaani ya kitu inawasaidia. Waluya, tumia akili zaidi. Waksini wachache, mia ndio mingi. Waluya, nyinyi ndio bado mnakuwa na stand. Sisi Wajaluo kuna stand. Ni Ruto. Ukipiga Ruto, sell. Luo Nyanza tutaki mchezo. So, watu wa Mount Kenya, sisi wajinga, hata kitu inawasupport tu ndio wanataka. Kama kitu inawasupport, hiyo kitu ni mbaya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Mombasa. Wananchi wanaendelea kujiandaa ili kufika kwenye huu mkutano wa Edwin Sifuna. Hatujui hali itakuwa namna gani, watazamaji wangu, hatujui kama watavamiwa tena na maofisa wa polisi, watatupiwa tear gas, kwa sababu hili ni jambo ambalo limekuwa la kawaida, imekuwa ni kama mazoea, kwa sababu tangu huyu Edwin Sifuna ajiondoe kusupport ile timu ya Oburu Odinga, amekuwa akikumbana na masaibu kama hayo. Wakati anaingia ground na Linda Mwananchi kukutana na wananchi, unaona ya kwamba maofisa wa polisi wanafika, wanaanza kutupa vitoa machozi, wanawawekea roadblock kama kule Kitengela walifanyiwa hivyo, wakaenda Kakamega hivyo hivyo, wakaenda Narok ikakuwa ni hivyo hivyo. Kule jijini Nairobi tuliona maofisa wa polisi walikuja kuwavuruga wakati walikuwa wanafanya ile People's NDC. Sasa kule Mombasa siku leo, watazamaji wangu, hatujui kutakuwa namna gani, kwa sababu tayari maofisa wa polisi wameanza kushika doria maeneo mbalimbali. Usalama unazidi kuimarishwa. Hatujui kama wako hapa ili kuhakikisha mkutano unafanyika kwa njia ya amani na utulivu ama wamekuja kuvuruga. Kule Narok maofisa wa polisi walikuwa wamejitokeza tu kwa njia ambayo ni ya utulivu, lakini baadaye wakaanza kutupa vitoa machozi, wakaanza kuleta ghasia, fujo na kuvuruga ule mkutano wa Edwin Sifuna. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Mombasa County, Tononoka Grounds. Na wewe kijana wa Gen Z, supporter wa team sisi ndio Sifuna, sijui kama umeanza kujiandaa kufika pale, na kama umefika pale ground sasa hivi hali iko namna gani? Je, maandalizi yamefika wapi? Wananchi wameanza kukaa kumsubiri Edwin Sifuna ama hali iko namna gani? Na pia wewe mtazamaji wangu, unaona hii ODM baada ya kugawanyika ni wapi ambapo kutakuwa na nguvu zaidi? Ni timu ya huyu Oburu Odinga ama ni timu ya Edwin Sifuna? Kwa sababu kulingana tu na vile hali ilivyo sasa hivi, hata kwa maoni tu ya kawaida unaona kabisa ODM ilienda na Edwin Sifuna, Orengo pamoja na Babu Owino. Hawa ndio viongozi tunaweza kusema wana deal na wananchi, wanasikiza wananchi, wanawatetea wananchi mpaka wapate haki zao, wasidhulumiwe kivyovyote vile. Na unaona hii ni timu ambayo watazamaji wangu inazidi kuwa tishio kwa ile timu nyingine ya Oburu Odinga. Hata wao wanaona walifanya makosa. Kuondolewa kwa Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM ilikuwa ni makosa moja kubwa ambayo mpaka siku ya leo natumainia kwamba Oburu Odinga anajutia angefanya uamuzi kama huo. Lakini wacha tusubiri watazamaji wangu, kwa sababu nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ODM bado haikuweza kutangazwa. Hawakuchagua ni nani ambaye atachukua nafasi ya Edwin Sifuna. Wacha tusubiri kama ni Sifuna tu ndio atarudishwa pale ama watapatiana nafasi kwa mtu mwingine, na endapo itafanyika hivyo mambo yatakuwa namna gani? Sifuna atasalia kuwa mwanachama wa ODM kweli? Unajua, hivi majuzi akiwa kule jijini Nairobi alizungumza akasema ya kwamba yeye hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu Odinga, hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu Odinga kwa sababu yeye ni leader ambaye hana uongozi kama ule wa Raila Amolo Odinga. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na wakumbushe tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.